Mambo.
Poa, vipi?
Shwari tu, niambie.
Vipi leo unakuja geto?
Geto? Geto kufanya nini?
Kwa nini unataka kuja geto nje kufanya nini?
Kwa hiyo ina maana kwa ajili ya vile vichenji vyako ndio mimi leo nije kwako.
Kwa nini mjinga au vipi?
Utajua mwenyewe kama mjinga kama mpumbavu mimi sijui. Yaani wewe una akili. Mimi nilikuwa nakuomba zile pesa zako ziko unanipa. Si shobo zako mwenyewe.
Kwani hata kama nilikuwa uombi, sasa ni best tu.
Na unikome.
Au vipi? Wajifanya mjanja si ndio? Wewe mwanetu.
Ila shoga yako mimi simpendi.
Shoga yangu gani tena huyo?
Sio mama anajiona yeye ndo mzuri, anajikuta yeye sijui ndo nani, anajishaua kama nini.
Ila nimekumbuka. Nasikia anatembea na Chidoksi.
Ndio huyu shemeji yangu. Ndio. Wao wamefanyaje? Aje.
Nifanye nini? Mimi ninachojua cha muhimu ananizingatia, ananipa ninachotaka, mambo mengine atajijua mwenyewe. Hapo tunamjua bwana kimwaga kimwaga nini kwa wasichana kuna vile anavyomwaga mwaga hela, wanamshobokea, atajijua wenyewe. Mimi ninachojua nazingatiwa. Pia ananipa ninachotaka, tunajua kule bwana kuongaonga, watajijua wenyewe. Mimi nadhani nazingatiwa, hata anipi pressure.
Watu nawekea wenzao hapa mjini.
Mke mwenzangu atakuwa yule bwana. Ndege tu kwanza simpendi tu mwenyewe mbaya.
Ah.
Niambie kaka.
Kaka na kipengele kinoma hii.
Kipengele gani tena?
Da, kuna mchumba fulani hivi namzingatia kila siku, namzingatia mambo kibao. Dakika ya mwisho ametaja geto na mambo meusi. Yaani na kunisaidia kipengele ndugu yangu. Kama ila kibao nimeshampa 10,000 15,000 kwa siku, kwa kawaida kumzingatia. Unajua hapo katika kama hivi, sasa lazima itakuweza kwenda bure.
Mimi nakusaidia nini hapo?
Mimi tukasaidie hivi, ndio mchumba muite geto. Yaani wewe kama wewe utajua jinsi ya kufanya, wala mwite sehemu, umshawishi, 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 alafu na kumpige picha za uchi.
Sawa. Sasa mwanangu umeniita mimi kaja unaniambia issue gani ya maana, labda kuna mishindo inabidi tupige mwanangu. Sasa hizo issue mimi nishafanya kitambo sana na tushaachana nazo hizo mwanangu. Hizo kazi za lawama juu.
Lawama ndio, lakini ndugu yako ujue. Fanya hivyo mzee, nisaidie bwana kwa.
Ah. Kama fresh kwa familia. Kwa hiyo mimi nampatia vipi huyo mtu?
Nipe simu yako. Tomaila. Fanya hivyo ndugu yangu, nisaidie.
Basi fresh, wewe nige siku tatu. Kila kitu kitakuwa fresh.
Utatoa vipi?
Basi fresh mwanangu, wewe nipe siku tatu.
Au vipi?
Kila kitu kitakuwa fresh afu nitakuja kukufungulia.
Poa, sina noma.
Vijana no.
Baridi familia.
Halo,
Mambo.
Poa nani?
Nyati.
Nyati?
Ah.
Nyati ndo nani? Mbona mimi sifahamu?
Sio na haraka basi. Wewe si Maila au?
Ndio mimi Maila.
Okay, mimi naitwa Nyati, namba zako amenipa shoga yako juzi tulikuwa club.
Sawa, niambie Nyati.
Safi, uko wapi?
Mimi niko home, nataka kutoka.
Okay, sawa. Sasa nilikuwa na shida kwa nawe baadaye, then nitalipia muda wako.
Talipia muda wangu?
Ya, kwa sababu wewe ni mtu muhimu sana, kwa hiyo ni lazima iwe hivyo. Nitalipia muda wako.
Sawa, ulikuwa unataka tuonane wapi?
Ah, nitakupa location baadaye.
Okay, sawa.
Ah, sawa basi, mchana mwema.
Sawa.
Vipi baba? 20,000 tu ndio la tukimbiane.
Hamna, nataka kukimbia. Pia.
Hamna nini hapo, uko unafanya nini? Yaani siku hizi unanishangaza. Simu nakupigia upatikani. Na hata kama ukipatikana haupokei. Ina maana umeniblock, si ndio?
Sio na kublock, sija kublock.
Umeniblock, mbona nikikupigia kila siku simu iko busy?
Unajua mambo mengi.
Mambo mengi wapi wewe umeniblock na 20,000 nakuomba toka majuzi hadi leo, ina maana hujanipa. Kwa hiyo hauna hela au?
Sikiliza. Hizi issue zimekuwa ngumu.
Mishemishe zimekuwa ngumu wapi? Siku hizi umezidi malaya, una wanawake wako kibao, unawaonga, mimi siku hizi hutaki kunipa. Sasa kama unipi hela mimi na wewe bwana tumeachana.
Sio hivyo. Sikiliza.
Ehe. Umeniita na kusikiliza, niambie.
Mimi nimekuja nilikuwa na kipengele. Kuna kitu nataka unisaidie.
Kipengele gani hicho? Alafu ulisema namba zangu amekupa nani?
Tena nazo kuhusu namba, tuongee kitu ambacho nimekuitia. Ah, mimi nimekuita, mimi kuna milioni 5. Nilikuwa nahitaji one shot.
One shot. Unamaanisha nini kusema one shot?
Ama ila maana wewe ni mtoto. Unajua ninachomaanisha. Okay, sawa. Basi pengine ofa yangu ni ndogo. Nitakuongeza 5 zingine. Nitakupa milioni 10.
Milioni 10. Kwa humu ndani ninapopaona. Wewe utakuwa na milioni 10.
Kwa sijaji kuhusu chumba. Zingatia ofa yangu. Sijaji kitu kwa kuangalia tu hivyo. Alafu isitoshe mimi hapa sio nyumbani kwangu. Zingatia ofa yangu. Ofa yangu inaishi ndani ya masaa 24.
Kwa hiyo 500 nyingine naikuta langu, si ndio?
Sio shoga yangu, tarehe 5 uhakika. Na kama vipi nitakuletea kwa kwako.
Sasa siponiletea hela yangu, nikija kwako naingia ndani kwako nachukua kitu chochote cha thamani naenda kukiuza nilipie hela yangu.
Sawa. Alafu mimi nilijua labda tutakutaniana huku baa.
Na maswali mengi Maila. Lakini pia nikwambie mimi sio mtu wa baa, mimi sio mtu wa vitu hivyo. Mimi sio vitu vyangu baa. Alafu isitoshe mimi wananiheshimu watu. Ndio maana nimeamua nikutane nawe hapa. Na isitoshe hapa ni sehemu tu ambayo nimehisi ni sahihi kukutana na wewe.
Wewe ulisema umekutana na rafiki yangu club. Sasa leo hii unasemaje kwamba jui mtu wa heshima sijui baa sijui nini?
Na maswali mengi. Nafikiri ofa yangu. Unaweza kaenda.
Sawa.
Imeisha.